To my channel. And also press this bell icon.
Mambo vipi mwana michezo, na karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo kutoka nje na ndani ya mipaka ya Tanzania ambazo zimeweza kutufikia, na nikukumbushe kwamba wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza hilo neno, bonyeza na alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kuzipata na habari zote ambazo tunakuwa tuki-upload kutokea nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Hiki ni kikosi cha Young Africans ambacho kipo huko Tunisia kikijiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho ambao utaenda kufanyika weekend, na kikosi hiki kipo kikiendelea kujifua dhidi ya mchezo wa wapinzani wao ambao wanatokea huko Tunisia. Na kwenye picha hapa wanaonekana wachezaji kadhaa wa kikosi cha Young Africans, namuona Diarra, lakini pia namuona Metacha Mnata, makipa wa kikosi cha Young Africans, na pia yupo kocha wa makipa ambaye anaendelea kuwafua na kuwaweka magolikipa wa kikosi cha Young Africans fiti tayari kwa ajili ya kuwavaa wa Tunisia katika mchezo ambao unaenda kuchezwa weekend hii. Na ukitazama kikosi cha Young Africans, ukiachana na wachezaji kadhaa ambao wameweza kusalia kunako kambi ya Young Africans hapa Dar es Salaam, Bernard Morrison na Crispin Ngushi, hao wakiwa na matatizo ya kiafya, lakini wachezaji wengine ambao wanasalia wameweza kuungana na kikosi kwenda huko Tunisia kuweza kujiweka sawa na kupambania alama tatu za mchezo dhidi ya Watunisia. Na Young Africans inahitaji ushindi kunako mchezo wa kwanza, mchezo wa hatua ya makundi, ambako hapa kinachoangaliwa ni alama tatu, ushinde ugenini au utoe sare ugenini, lakini kikubwa usifunge. Ikija katika uwanja wa nyumbani ufunge ili kuweza kuhakikisha kwamba unazichanga vyema karata zako, na tutaendelea kukupa update zote ambazo zinaendelea huko Tunisia, ambako kikosi cha Young Africans ndicho ambacho kipo huko kwa tayari ya mchezo wa hapo weekend.